Naona ni mambo ya gambling. Nishaliwa magari, nishakula magari. Ili gari jipya nililonalo Mitsubishi, gari mpya nilionayo aina ya Mitsubishi, nilicharaza mkeka wa milioni 55, 55 million, ikabakia timu moja. Wakati na beti hiyo kampuni ilikuwa haina kitu ambacho kipo Wasafi Bet, namna bora ambayo unaweza kukava mkeka wako. Nataka niwape tu siri watu wanaobeti. Unaweza ukabeti timu tatu ikabakia timu moja, labda ulisema hii timu itashinda. Njia pekee ya kuukava huo mkeka ni kwenda kuichukua ile timu nyingine na ucheza na hiyo, kuiwekea ishinde au idraw. Kwa ikitokea draw utashinda kwa hii timu nyingine, ikishinda hii timu nyingine utakuwa umeshinda tena kwa kupitia ile timu nyingine, lakini ikishinda ile uwe mkeka wako mkubwa utakuwa umepita. So walianguka ndugu yangu Wasafi Bet milioni 55, na kuanzia hapo Diamond hajawahi kulipa hela tena. Kila ukimwomba naomba hata dola 100 anakuambia ameshanipiga milioni 55. Sasa jamani, wewe umefungua beti mwenyewe, ni umeyataka. Maana nikibeti sehemu nyingine, sasa Baba Levo una beti sehemu nyingine, wewe ambassador wetu. Mimi napeleka moto mumu kwa sababu rules zimeturuhusu za Wasafi Bet kuwa ambassador na kuendelea kuudouble mshahara. Namwambia Diamond atusaini mkataba wa kunilipa milioni 4,500,000. Mimi nasemaga mshahara wangu, nashangaa watu wengine mshahara ni siri ya nini? Lakini huwa kila kinilipa 4-5 naichukua naipiga Wasafi Bet naitafutia odds ya 2. Yeah, wanaingia wananipa 9 nachukua milioni 9. Nimempeleka sehemu piga bia mbili na akishaka kunywa bia mbili anakuwa anaehuka. Msimpe mic hapa. Ole leo nimefurahi, uweze amini Diamond Platnumz. Mimi katika wasanii wote Tanzania, mimi ndiyo msanii wa kwanza kubeti. Kama kuna mtu mwingine anabisha aje. Siwezi kuhitaji hiyo kampuni, nilikuwa na beti kwenye kampuni moja ilikuwa inatoka Uingereza huko. Lakini mimi ndo mtu wa kwanza kumwambia Diamond kwamba ndugu yangu wewe, tengeneza mfumo wa watu wawe wanakuja kubeti kwako, kwa sababu watu wanabeti, kampuni iko Uingereza. Hata jinsi ya kumdai huyo mtu utamdai je kukudhulumu. Wewe ukitudhulumu tu kwa hapo kwako. Lakini kwa mara ya kwanza leo ndio nimemuona mkurugenzi wa Gaming Board. Mzee wangu, mimi ni mtu wa makasino, na unajua kuna muda waga malalamiko natumaga kama email huko, unaona nikidhulumiwa nakuja kama kinubi. Mimi nawashauri watu kuhusiana na hii promotion.